Mchezo ulikuwaje hali ya kuwa mlipiga mashuti 9 langoni, hakuna goli, kona 6, hakuna goli? Kipi hasa wachezaji walikosa uwanjani hali ya kuwa nafasi zimetengenezwa?
Ya, kuna siku kwenye mpira unapata usichostahili, ndio siku kama ya leo. Tulifanya kila kitu, wachezaji wetu walifanya kila kitu, mwalimu kwa maana benchi la ufundi walifanya kila kitu, tulikuwa bora kwenye kila eneo, lakini tumepata ambacho hatustahili. KageraSugar walidumu kwenye nidhamu yao, kwenye falsafa yao na wamefaidika na goli lao moja. Tunasema tunawapongeza Kagera Sugar. Kwetu imekuwa mbaya, imekuwa mbaya zaidi. Mechi tatu pasina ushindi ndio mpira. Ni nyakati ngumu ambazo Simba Sports tunapitia, tunazipokea, tunazikubali. Ni challenge kwenye maisha ya kawaida, ni challenge kwenye maisha ya mpira. Tunaganga ajayo. Hili limekwisha, tunakubali kufungwa. Tuseme tu poleni mashabiki wetu, tunafahamu mnaumia, tunafahamu mnapitia nyakati ngumu, tunafahamu na mapenzi na timu yenu na mnahitaji timu yenu ipate ushindi, lakini bahati mbaya haijakuwa hivyo. Poleni sana.
Ni kama mashabiki hawatendewi haki hivi, ambao watu wengi tunawahoji wanasema hivyo. Tunawapokea Simba Airport, tunawapokea kwa shangwe, wanajisikia wapo kama nyumbani. Sasa mpo nyumbani, lakini kitu ambacho wanakiexpect, yani wanachokitarajia tofauti na wanachokipata.
Ndio maana ukaitwa mpira wa miguu. Kila mmoja kwa upande wa Simba tulitegemea matokeo, lakini haijawa hivyo. Kwa hiyo hata wao mashabiki wa Simba walitarajia matokeo, haijawa hivyo. Haina maana ya kuanza kucount ulifanya nini kwa timu, ulipokea po timu sio airport, ulifanyaje. Ni majukumu ya kawaida kwa mashabiki. Ukweli ni kwamba wanakuwa disappointed, hata sisi pia tunakuwa disappointed, wachezaji pia wanakuwa disappointed kwa sababu ukitazama wamevuja jasho, wamepambana, wamefanya kila kitu, lakini hatujapata kile ambacho tunastahili. Kwa hiyo tunasema tu kwamba poleni mashabiki wetu. Tukianza kuhesabu nimefanya nini, nimefanya nini, haina tija. Tumefungwa pamoja, tunanyanyuka, tunaendelea na safari.
Hakuna watu wenye raha kama wana Kagera wanaoishabikia Kagera Sugar leo. Mwalimu wao Francis Baraza alisema anataka kutonesha kile kidonda ambacho kibichi. Bila shaka pia amezungumza kwamba tayari ametonesha kidonda chenu Simba Sports Club. Una lipi sasa la kuzungumza na wana Kagera?
Shabiki wa Kagera ana haki ya kushangilia kwa sababu ametimiza malengo. Malengo ya mpira wa miguu ni kupata ushindi. Kwa wao wametimiza malengo, tuwaache wafurahie. Siwezi kuwazungumzia furaha yao, lakini wana haki ya kushangilia, wana haki ya kufurahia, wamepata walichokitafuta.
Ahmed, ili uwe bingwa lazima uokote alama katika kila mchezo. Ahmed, wengi walitarajia leo katika zile 10 ambazo wengi walikuwa wakizihesabu zile alama, sasa zimekuwa 10 kamili kweli kweli. Mara mngeshinda leo zingekuwa gepu la alama 7, ambapo Yanga angekuwa anaongoza kwa alama 7 juu yenu. Ahmed, mnaanza kuziangusha taratibu. Msimu huu umekuwa mgumu kwenu, umekuwa mbaya, tuseme ndo kwamba tayari mnaanza kuvutwa shati nyuma.
Hichi kipindi ambacho tunapitia kinafanana na kipindi cha msimu uliopita. Msimu uliopita tulifungwa mechi mbili, tukatoka sare mechi moja. Hivi hivi kwa mfululizo. Tulifungwa na Prison round ya 6, tukatoka sare na Yanga round ya 7, tukafungwa na Ruvu Shooting round ya 8. Baadaye gari ikaamka, tukaendelea na mapambano. Kwa hiyo msimu huu vile vile tumefungwa, tumetoka sare, tumefungwa. Ni mpira wa miguu, ni kweli gap la pointi 10, lakini cha muhimu katika mpira, cha muhimu katika maisha ni kutopoteza malengo yako ya msingi, ni kuto lose focus. Kwa hiyo sisi Simba pamoja na kupoteza mchezo leo, lakini we still focus kwenye ubingwa, hatuna mashaka na hilo, tutarejea kwenye ubora wetu. Uwezi kusema tuna timu mbaya, tuna timu mbovu, no, ni matokeo ya mpira. Kuna wakati mwingine anakuja asivyostahili, lakini bado tuna timu nzuri, tuna timu imara na kikosi bora kweli kweli.
Next stop mnarejea Dar es Salaam kucheza na Tanzania Prisons ambao wamefungwa magoli 4 dhidi ya Azam FC wakiwa kwao. Wanaonekana kama watu ambao mnakwenda kuwamalizia hasira sasa.
Kabla ya Prison tuna mechi ya FA dhidi ya Dar City, tutacheza nao hao. Baada hapo itaanza mipango ya kuwafuata Prison. Tunafahamu ni wagumu na wenyewe Prison, na mechi itakuwa ngumu, hasa wakitoka kufungwa kama hivi timu kubwa ikitoka kufungwa kama hivi timu inayokuja huwa inaona kama na wenyewe wanaimudu timu kubwa. Kwa hiyo tunafahamu mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi ni Simba Sports Club, tunakwenda kuangalia tumekosea wapi, tarejea imara.
Pole sana Ahmed.
Asante.
Hatuna nafasi ya kucheka, huwezi kucheka? Unacheka?
Nacheka kwa sababu ni maisha ya mpira na yafahamu, ni kawaida. Najua kuna nyakati za kufungwa, kuna nyakati za kushinda. Kwa hiyo kila nyakati mimi nimeipokea, nimejiandaa kuipokea.
Wanasema ukipenda mpira penda na matokeo yake.
Exactly.
Nikushukuru sana.
Asante.
Semaji fresh.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa.
Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.